Nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Sasa hivi utaalamu umeongezeka. Zamani wengine walijifungulia nyumbani na wengine sasa hivi tunajifungulia hospitalini, tena kwenye hospitali nzuri. Tena kwa serikali yetu wameipa kipaumbele mama na mtoto. Kuna hospitali nyingi zimejengwa mpaka vijijini ili watu wapate mahali pa kujifungulia, mahali pazuri. Lakini pia kuna wengine wanajiandaa, wanakuwa na vitu mbalimbali kwa ajili ya kujifungua. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna maandalizi mengi sana wanajiandaa. Sisi wengine wakati watoto wetu wanazaliwa hatakuwa tumefanya maandalizi vizuri, na manesi wakaduhoji, kwa nini hamkuandaa 1 2 3? Sasa Yesu tumtazame, kwa nini alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Tuangalie maana chache, nini maana ya hori la ng'ombe. Hori la ng'ombe ni eneo la kulishia mifugo. Luka 2 mstari wa 7. Msomaji wangu unaweza ukasoma. Luka 2 mstari wa 7. Hori maana yake eneo la kulishia malisho ya mifugo. Luka 2 mstari wa 7. Naomba msomaji wangu ulioko tayari. Luka 2 mstari wa 7. Nini maana ya hori la ng'ombe? Hori la ng'ombe ni mahali pa kulishia mifugo kama ng'ombe au na vitu vingine.
Luka sura ya 2 na mstari wa 7, maandiko yanasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba,
Akamzaa mwanaye kifungua mimba,
akamvika nguo za kitoto,
akamvika nguo za kitoto,
akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe,
akamlaza katika hori la kulia ng'ombe,
kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Akamzaa mwanaye kifungua mimba, manake ni mtoto wa kwanza wa Mariamu. Akamzaa, Bwana sifiwe, kifungua mimba, manake mtoto wa kwanza wa kuzaliwa. Akamvika nguo za kitoto. Bwana sifiwe. Akamvika nguo za kitoto, manake nguo za kitoto kuna nepi mle mle, nguo za kitoto kuna vikaputula kaputula na vitu mbalimbali, akamvalisha. Bwana sifiwe. Na Yesu huyu alikuwa ametabiriwa na nabii Isaya kwamba atazaliwa mtoto wa kiume na jina lake atamwita Yesu. Imetabiriwa kwenye kitabu cha Isaya. Kwa hiyo mama huyu alikuwa na vinguo vya kitoto, alijua kabisa atazaa mtoto mwanaume. Jamani, haleluya. Tutaangalia siku nyingine nini maana ya mtoto mwanaume, lakini leo nataka tuangalie hili hori la ng'ombe lilikuwa na maana gani. Yesu anamzaa. Watu wengi twaweza kuzaa watoto tukatabiri watoto. Tunapowatabiri watoto wale tunaweza tukanunua nguo mbalimbali, lakini unakuja umenunua nguo za mtoto wa kike, unajifungua mtoto wa nini jamani? Wa kiume. Na ndio maana watoto wengi huwa ni changamoto. Unamkuta mtoto wa kiume mpaka anavalishwa sketi kwa sababu hakuelewa anunue nguo aina gani. Na unakuta mwingine sasa hivi kuna utaalamu mwingine wanapima, wanapopata mimba wanaenda kupima ili ajue ni mtoto wake. Lakini mfumo wa Mungu huu ni wa ajabu. Mtu mmoja akaenda akapima, akaambiwa atajifungua mtoto wa kiume, lakini alipokuja kujifungua akamzaa mtoto wa kike. Bwana asifiwe. Tunacho kipimo kimoja tu cha Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kilichomtabiri Yesu aliye hai ya kwamba atazaliwa mtoto mwanaume na jina lake atamwita nani jamani? Yesu. Maana yake ni mfalme wa Mungu mwenye nguvu. Sasa anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, maana yake ni eneo la kulishia. Lakini maana ya pili, hori ni mkondo wa bahari au ziwa linaoingia nchi kavu. Hori ni mlango wa bahari au ziwa linaloingia nchi kavu. Wale mlioenda ziwani utakuta kuna mlango kama mlango bahari ambao unajitokeza, upande huu ni nchi kavu na upande huu ni nchi kavu. Sasa lile linaitwa hori, maana yake ni mahala ambapo ni milango ya bahari, milango ya kuchomeza. Ukienda ziwa lote au mahali popote, kuna mahali pengine unakuta ziwa limezama kwa ndani, lakini huku nini ni nchi kavu, na huku ni jamani ni nchi kavu. Halafu unafanyaje? Inaonyesha ile inaitwa hori. Hiyo ndiyo maana ya pili kwenye kitabu cha Waamuzi 5:17. Maana ya pili, hori ni mkondo bahari au wa ziwa lililoingia nchi kavu. Hiyo ndiyo maana ya pili ya hori ambayo tutapata kitabu cha Waamuzi 5:17. Waamuzi 5:17.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wake wa 17, maandiko yanasema, Gileadi alikaa ng'ambo ya Yordani
Gileadi alikaa ng'ambo ya Yordani.
na Dani hebu.
Mbona alikaa katika merikebu?
Asheri alikaa kimya penye bandari ya bahari,
Asheri alikaa kimya kwenye magari,
kwenye bandari ya bahari.
kwenye bandari ya bahari. Asante sana.
Alikaa katika hori zake.
Alikaa katika bandari za bahari, kwenye hori zake, maanake inachomoza, yaani kama vile bahari inakuja afu inachomoza, ile ina hori la ng'ombe. Leo nimekupa maana mbili za hori la ng'ombe. Sasa tunaingia kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Jambo la kwanza, kwa sababu alikuwa sadaka inayoandaliwa kuja kuchinjwa. Maana ya kwanza, aliandaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu ilikuwa ni sadaka inayoandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa. Mifugo ya ng'ombe inapokaa kwenye hori la ng'ombe inaandaliwa baadaye kwenda machinjoni, kwenda kuliwa, na watu wanakula nyama. Tunakula nyama nyingi zinatokea kwenye mahori ya ng'ombe. Sasa Kristo Yesu alikuwa anaandaliwa ili kuwa sadaka ya kuchinjwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili kuandaliwa kuwa sadaka ya kuchinjwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndio maana Yesu alipozaliwa akakaa ile miaka, baada ya miaka mitatu ile Biblia inasema akaenda msalabani, akaangikwa, akauawa pale msalabani, akatobolewa. Maana yake wakati anazaliwa kwa hori la ng'ombe alikuwa anaandaliwa kwenda kuwa sadaka, kwenda kuwakomboa watu. Anaingia kwenye zizi la ng'ombe, mahala ambapo palikuwa pamechafuka, mahala ambapo ni pabaya. Kwa hiyo na ng'ombe kuna inzi, kwenye hori la ng'ombe kuna mikojo, kwenye hori pa ng'ombe ni mahali pabaya, hapastahili mtu kukaa mahali pale, maana hapafai. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaandaliwa kuwa sadaka ya kuwakomboa wanadamu. Haleluya! Yesu Kristo alizaliwa awe sadaka kwa ajili ya kuwakomboa watu waliopoteza mwelekeo, watu na majibu, ili Yesu aweze kutoa majibu yaliyo hai. Mpige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuko hapa kwa sababu iko sadaka iliyotolewa na Mungu wetu wa mbinguni aliye hai, ikatolewa pale msalabani, na ndiyo maana tumeokolewa, na ndiyo maana tuko hapa, makabila mbalimbali, watu wa tabia mbalimbali, watu wa maisha ya kawaida, maisha ya juu na maisha ya chini, kwa sababu Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani alikwenda kutengeneza haki sawa kwa kila mwanadamu atakayeinua, atakayetazama na kuokolewa kwa nguvu ya Yesu Kristo, awe amebadilishwa maisha yake. Sema amen. Huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Isingekuwa sadaka, mimi leo ningekwenda Mbeya, Iringa, Musoma, wapi kufanya nini? Kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu ilikuwa ni sadaka inayoandaliwa kuchinjwa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Wakati ule walichinja wanyama mbalimbali. Hakuna mnyama aliyefaulu kufanya dhambi zionekane tena. Zilichinjwa, baada ya muda fulani zilifumuka.
Sasa Yesu anaacha mbingu, anaacha utukufu. Na ndiyo maana unaona kwa mfano kama hapa tunaposema tunamshukuru Mungu, kuna watu wengine tukisema toa sadaka ya kumshukuru Mungu hawaelewi. Sio rahisi wapendwa. Watu wameugua sana, wamepita katika mambo mengi sana, wameteseka sana, lakini kwa neema ya Yesu leo tuko hapa. Jamani, amina. Ukiwa na watoto wako mikoani, mtoto akiwa anasafiri huwezi kulala mpaka amefika. Na hatuna kazi nyingine tunayoifanya zaidi ya kuomba, zaidi ya kumwambia Baba asante, zaidi ya kumwambia Mungu wewe ni neema. Tulikuwa Mbeya tukakutana na binti mmoja, zimetoka mimba 5, hajapata mtoto. Tukamwombea na mama, tukamwambia lipo jina lipitalo majina yote, litafanya jambo jipya. Sio rahisi sana watakatifu. Fikiria, nilikuwa tumefika kule Njombe, binti yetu Leonila ni peke yake ameokoka, peke yake. Yaani kuanzia baba mpaka mashangazi mpaka nini, wote hawamjui Yesu, lakini peke yake ameokoka, anampenda Yesu. Alinifurahisha maana kulikuwa na sherehe za aina mbili, sherehe ya nyumbani kwao na sherehe ya ukumbini. Sasa na wanaongoza sherehe ni wamama wadogo na mashangazi. Wakafungulia mziki wa kidunia. Binti akagoma katikati ya watu akasema, siingii kwa mziki wa dunia, naomba mniwekee mziki wa Kipentekoste, sio wa Kiroma, sio kwa kupepesa. Nataka mziki ambao sio wa Kikatoliki na wala sio wa kidunia, nataka mziki wa Kipentekoste. Jamani, haleluya! Anaelewa ni sadaka gani iliyofanywa kwa ajili yake, na walitii. Unajua nguvu ya sadaka ina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Unajua Yesu Kristo alipoandikwa pale msalabani alisema imekwisha. Jamani, haleluya! Aliposema imekwisha, hakuna mwanadamu yote atakayenuka na kusema ya kwamba iko nguvu nyingine nje ya Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ndiyo maana ya kwanza tunaposema kwa nini Yesu alizaliwa kwa hela Mungu, yalikuwa ni maandalio ya Yesu Kristo. Na ndiyo maana niko hapa kwa sababu ya nguvu ya Yesu, ambaye Yesu Kristo alizaliwa mahali palipodharauliwa ili watu wote tuwe na haki sawa. Angezaliwa kwenye mahospitali makubwa, maana alikuwa ni mfalme wa wafalme, Bwana mabwana. Angekuwa na uwezo wa kuzaliwa hata Ikulu, angekuwa na uwezo wa kuzaliwa popote, lakini akazaliwa kwenye hori la ng'ombe ili wale wasiokuwa na uwezo na wenye uwezo, waliokataliwa, waliosema hawahitajiki, Yesu akawakusanya akaweka mahali popote. Na ndio maana wokovu hauna grade ya mtu, wokovu ni wa kila moja, wokovu ni makabila yote wanaokolewa kwa nguvu ya Yesu Kristo, ya mwana Mungu aliye hai, ili awe kipatanisho au kiunganishaji cha wanadamu na Mungu aliye hai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2. Yesu alikuja kuwa kipatanisho cha wanadamu. Kipatanisho ni kuunganisha mahali ambapo pameshindikana. Na ndio maana mtu uliyeokoka hutakiwi kuwa na maadui, maana Yesu ameshaondoa maadui. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 2, maandiko yanasema, na uzima huo
ndiye kipatanisho
kwa dhambi zetu,
kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali kwa dhambi za ulimwengu wote,
bali kwa dhambi za ulimwengu. Hesabiwa haki watakatifu. Wakristo wengi wanateseka kwa sababu kitubu anaendelea kujihukumu, lakini Yesu ameshakuwa ndiye kipatanisho.
Naye ndiye aliyetupatanisha kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, hali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu ndiye kipatanishi. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili aweze kutupatanisha. Samani mama nani, mama Mpalala, simama. Tofauti, tamaduni tofauti. Bwana asifiwe. Kule Iringa kule mkiwa kwenye msiba zamani, wanachukua migomba ya ndizi wanalia kande. Wapi na wapi? Kigoma kule wanachanganya, wanaweza wakachukua kumbi kumbi, wakachukua maharage, wakachukua mboga za majani, wakachukua na niongezeni nini, nyanya chungu, wakaweka na nyama umo umo, alafu wakana dagaa wakaweka na mawese na uyoga umo umo. Kuna mboga karibu 12. Jamani, haleluya. Sasa mwana mama huyu akaenda Kigoma akakutana na mchanganyiko wa staili hiyo, na Yesu akamfunika asitapike, akala vizuri. Jamani, haleluya. Huyu ndiye Yesu aliyekuja kutupatanisha, kutuweka sawa sawa. Jamani, haleluya. Nimesafiri nikaenda Mbeya, nakuta mtu anachukua ugali, anachukua parachichi. Kituko kweli kweli. Analia ugali na nini? Na parachichi, na mambo yanafaa pendwa, yanaenda. Na mimi nikashangaa napewa ugali na parachichi. Nikamuuliza mgeni, hili parachichi sina kula baada ya ufanye? Baada ya hapana, unakatia katia pembeni. Nikaona wenzangu kina Elisha, kina Elia wanachukua parachichi, wanatandika kama kawaida na mama, na mimi nikajitahidi kagoma goma, halafu kaingia. Jamani, haleluya. Huyu ndiye Yesu. Nikaenda Dodoma. Dodoma nikahubiri Injili. Jioni ukapika ugali na kitu kinaitwa mlenda. Nikamwambia Mwenyezi Mungu uliyeniokoa ukaziumba mbingu na nchi, nitie nguvu kula mlenda huu katika jina la Yesu Kristo, amen. Nikachovya ugali, nikainua pua na mdomo vikala. Jamani, haleluya. Huyu ndiye Yesu kipatanishi. Nikaondoka na mtoto wangu nyumbani, akaona ugali, akaona na mawese, akasema baba, kuna gundi bibi kaweka. Kama nangu siseme gundi za lao hiyo, mimi ni ya baba yako. Yule mtoto akachukua ile gundi. Sasa ananyanyua ugali wote afanye, na kama wewe kata haraka haraka, acha dharau mtoto wewe wa kike. Akaingiza kwenye nani ile, kwenye mchuzi akala. Yesu ametupatanisha, ametuondolea vibambaza. Jamani, haleluya. Ametuondolea mikingamo. Wanadamu tulioko hapa tuko wakati wote twaweza kuishi nchi yoyote, kwa sababu Yesu aliyetulipia gharama aweza kufanya ukaishi Marekani, ukaishi Tanzania, ukaishi Sweden, mahali popote, na ukaishi bila tatizo lolote lile. Ndio maana ukisikia mtu anasema mimi sile panya, huli panya kwa sababu uko Morogoro. Panya mtamu na panya mzuri. Hujamuonja. Unajua kuongea kitu ambacho hujafanya pendwa. Tena kama mabinti mwana maneno machache. Kwa sababu mtaolewa Mtwara kule, hakuna mboga nyingine zaidi ya hiyo. Unamshukuru Mungu natandika. Usiulize ulize. Yesu ameshaondoa. Jamani, haleluya. Nikaenda Moshi. Moshi asubuhi ni chai, saa 3 ni chai, saa 4 ni chai, saa 7 ni chai, saa 4 ni chai. Sasa jamani, hizi chai itakuwaje? Narudi Morogoro natema damu. Kumbe nimeshaungua mdomoni bila kufanya pendwa, bila kujua. Yesu alikuja kubomoa kibambazi. Hakuna cha Mluguru wala Muha wala Mnyakyusa wala mtu yoyote. Yesu ametupatanisha, tumekuwa kitu Kimoja. Na ndio maana mzazi aliyechanganyikiwa aliokoka, ukiambia mtoto nenda kaoe kabila langu, unapoteza muda. Naweza kaoa kabila lake kawa mwiba. Wewe olewa tu na kabila lote kaa mbele yako ni halali yako. Kabila lote kaa mbele yako ni halali yako. Ukiona mtu anasema kabila lingine alifai, huyo hajaokoka, huyo tena mchawi namba mbili. Omba Mungu mabinti zako, vijana wako waoe mpaka Wamasai. Mimi nimwambia wanangu, sheria ya kwanza ni watu waliokoka tu. Beba Masai, beba Mgogo, beba Mkaguru, beba Muha, beba Msomali, beba Mzungu. Tena vijana mnajikakamua, mnaomba kwa wazungu. Tafuta mzungu aliyeokoka. Tena tamani siku moja nifungishe hapa. Ndoa Waha wenzangu, Wasukuma wenzangu, Wanyakyusa wenzangu, mnabeba mpaka Masai, wanavaa mpaka rubega. Yesu huyo aliyegongelea msumari pale msalabani akasema imefanywa pendwa, imekwisha. Yeye ndiyo kipatanishi. Naona mtu asema nataka nioe mwanamke tunaongea lugha moja, itakutesa. Maana kuna lugha ya Kiingereza, mkishazaa watoto wataongea Kiingereza, how are you? Utaenda kuongelea chumbani huko. Pange mapema jamani, haleluya. Vijana wangu haleluya. Mabachela haleluya. Usichague kabila. Yesu ameondoa. Usichague mahali pa kwenda. Yesu ameondoa. Tanzania ni ya kwetu, dunia nzima ni ya jamani, ni ya kwetu. Haleluya. Watakatifu amen. Watakatifu amen. Wazazi mliozaa mtateseka sana. Ili wimbi kubwa. Sasa hivi kuna wao wameenda kuoa, sasa hivi wanaenda kuoa Makete. Wengine wameenda si wapi. Safi, yani mimi napenda njegere njegere inapungua. Mkamwana ni Masai. Ni lugha mbili tu, Kiingereza na Kiswahili. Malegama jifunze Kiingereza mama yangu. Hakuna chawaha na Mungu ameniona mama Malegama. Hey. Njegere njegere kwisha. Vikao vya kifamilia mnaongea Kiingereza na nini jamani? Na Kiswahili. Huyo ndiyo Mungu naye mtumikia. Ukiona koo mzima umejaa wenyewe tu, unajua ka ukoo kinga na kuchawi humo humo waganga wa kienyeji, lazima kale ka ukoo kachachalate Mungu akatengeneze ziingie mbegu mpya. Jamani amina. Wewe ungemjua, ungemuoa huyu binti huyu, namjua wewe binti huyu nikuta wapi? Noah, ungemjua huyu binti huyu. Umetengeneza ufahamu mpya. Nenda kaloe kijijini kwetu, hakuna cha kijiji wala nini. Hapa ni mjini. Jamani haleluya. Jamaa aliyenyanyuka huyo kaolea pembeni mwa ziwa Tanganyika. Ndio maana kanenepa, mama anajua kupika samaki, mwenzake anajua kuloweka. Ndivyo Mungu alivyo. Naenda kuwa Mpogolo. Kuna watu hawajua kupika ugali, kuna watu hawajua kupika wali. Ndivyo Mungu alivyo, nabeba Mpogolo, anakufundisha namna ya kupika wali. Huyo ndiye Mungu anayemtumikia. Alienda kuangusha nini yapendwa? Vibambaza. Binti mmoja akapata mchumba, anaambia mama yake, kama hujaolewa na Muha harusi yako usihudhurie. Binti akasema uhudhurie usihudhurie, alimradi nizaa, mimi naenda kuolewa. Na kweli mama yake akwenda, wakaenda wajomba zake. Alipoolewa ile binti, Mungu akamwinua. Wale wa kabila lake hawakufanya chochote, wale wa kabila lingine wakafanya. Huyo ni Mungu ambaye tunamtumikia, huyo ndio Mungu Mwenyezi. Makabila yote ni ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo ndio Yesu alikuja. Lakini jambo la tatu, kadhalika Yesu alikuja kuondoa dhambi zilizoshindikana. Kuna dhambi zilizoshindikana zilizowatesa kwa miaka mingi. Yesu alikuja kuziondoa hizo zilizoshindikana. Samahani mzee wangu mzee Fusi, samahani baba. Yaani mzee kama huyu ni mtu wa Iringa Njombe.
Yaani mzee huyu mpaka watoto wachanga wanakunywa nini? Pombe gani ile mzee? Ulanzi. Yaani mama analima, anampa tu mtoto huku ulanzi mgongoni, akishakunywa usingizi mpaka jioni. Sio rahisi kumkuta mzee huyu ambaye amekuta babu yake anakunywa, baba yake anakunywa, mama yake anakunywa, halafu yeye baba huyu wa watu anatangaza kuokoka. Mpigeni kwanza makofi mzee huyu. Sasa mchukulia mzee kama huyu huyu angekuwa anakunywa ulanzi, hana meno mzee huyu. Sasa anacheka kabisa, meno yameenea. Wengine meno yameshona na waya, pombe, dhambi zilizoshindikana, ulanzi, hii Iringa yote mpaka yote nzima. Mahali fulani ukitoka Iringa mjini kama unaelekea Ifunda katikati pale unakuta ameweka madumu kwenye nini, kwenye baiskeli, halafu amechukua mrija ameweka mdomoni, halafu mbele kuna redio, halafu msemitela inalia baba baba, yeye anacheza mbele ya semtela, inampitia, biashara imeisha. Lakini Yesu akamwokoa. Leo yuko ndani ya Yesu, hazeeki mtu hapa. Jamani, haleluya! Dhambi zilizoshindikana. Wale wenzangu wa magharibi mnaoa bila ndoa, hiyo ni dhambi iliyoshindikana. Yaani watu hawajui kama ni dhambi. Unasikia tu bwana fulani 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 wameshaoana tayari. Hii inaitwa dhambi iliyoshindikana. Yesu alikuja kung'oa hiyo roho. Ndio maana Galilaya Temple, vijana wangu nawapongeza, naomba tuwapigie makofi makubwa, wanafunga ndoa zao nzuri. Usioe kwa kufanyaje? Kwa kujilinganisha watu wengine. Oa unavyoweza. Mimi sina tabu sana, hata juisi na mandazi. Kwa tusipokula kwenye sherehe tunaenda kula nyumbani. Na wengine ukiona mambo yamekushinda, unamaliza ndoa hapo, unachukua baiskeli nyumbani kwangu pale. Tunakufanyia kwani kitchen party mandazi shilingi ngapi? Haya mengine ni maskini maskini. Nafanya kitchen party mnaumizana mpaka kichwa. Funda. Na wale mnaofungia ndoa hapa, yani wewe umekula kwako, usitese mke wako. Tunakukumbusha niyo kufundisha mambo 7. Mambo mangapi baba? Mambo 8. Sinakumbuka rafiki yangu. Hey. Yaani hapa ni mwendo mdundo, tunakwenda polepole, maana Yesu alishamaliza kuzaliwa Yesu kwenye hori la ng'ombe, maana yake yeye alikuja kuondoa dhambi zilizoshindikana. Binti yangu, nakuwa na akili mbili mbili, kufunga ndoa na kubebwa kama mwewe. Acha biashara hiyo, uwe na imani moja. Hata kama na miaka 40 50, Mungu hawahi wala afanye pendwa, hachelewi. Fikiria binti kama huyu ana miaka 3 sasa, amepoteza watoto 5. Alafu mdogo wake aliyefuata nyuma tayari mtoto. Unaweza kuwa unashangilia, nimewahi kuolewa, lakini mambo ya Mungu ni ajabu. Mungu ana mipango yake watakatifu. Shukuru Mungu, lazima uwe ni mwaka wa kupanua hosi. Jamani, haleluya. Nataka watu watajirike. Ndio moyo wangu natamani hivyo. Watu wafungue maduka mawili, watu wawe na miradi ya kutosha, watu wawe na mashamba, watu wawe ni vitu mbalimbali, waajiliwe mpaka kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawe sehemu mbalimbali. Jamani, haleluya. Wangapi wako tayari Mungu wa majeshi aliye hai awaone 2005 wakipanua hozi zao? Si unajenga chumba na sebule unaridhika kabisa, na mngoja Yesu anakuja lini? Lazima ujipangie kuwa na nyumba 2 3, uwe na wapangaji. Jamani, amina. Wangapi wanatamani hiyo? Mama mwenyewe mnakuja kukagua nyumba mmejenga wenyewe, wapangaji wako mle ndani, unasema nataka kodi ya nyumba mwisho wa mwezi. Na wale mafundi cherehani mshone vinavyoeleweka, si unaishia kushona vigauni gani vya watoto, si unajielewa? Ukimshonea mchungaji suti na kaa hivi, mchungaji niombee kaka, nenda kwa watu wanajua kushona wakufundishe vizuri, ili watu wanapo anakuletea mtu gauni ya kushona, anamwongelea mke wake anapendeza. So shona gauni yenyewe. Mara mtu mmoja alishonea suti moja, ilikuwa vituko vituko, amenishonea size ya Elia. Hapa kama mchungaji, naomba nikuone Krismasi umevaa. Mama kavalishwa gauni limeishia hapa hapa, kama nimefanyia surprise.
Nikaingiza, nikahema hivi, nikahema, kumpa Elia ikamwenea. Nikamshauri mtu yuko mkoa fulani, kama mwanangu njoo huku kwangu kuna mafuno unajua kushona suti. Ukae miezi mingi. Akasema mchungaji, mimi nimeanza hizi kazi miaka mingi makaaga hivyo hivyo. Maana kuna watu hawabadiliki fikra. Ukitaka kufanikiwa jifunze kwa mtu aliyefanya jamani. Mwambie mwenzako usiwe mwenye kiburi machoni pa Bwana. Mwambie ukitaka kufanikiwa ukuondoa dhambi iliyoshindikana, mwambie nenda kwa wenzio. Hata nyie kina mama mnao sukasuka, inawezekana yeye kusuka hajui. Mwambie mama fulani unasukaga wapi? Mnakazana tu vibutubutu, mara si vimekaa hivi. Mume wako mwenyewe hapendi. Dhambi zilizoshindikana za ubishi unaziondoa. Hakuna dhambi mbaya kama ya ubishi. Kuna wengine ukafika ni kama mkona ni mbishi. Bishi kama maharage ya kule Gairo sehemu moja inaitwa nani sehemu fulani, yale maharage hayaivi. Ngine wabishi. Mungu anakuona na ubishi wako, ndio maana kwendo wako unasumbua. Mzee wako anakuelekeza hiki na unaelekeza vya kwako. Mke wangu unapika madida, umepambana tu. Nizaliwaga hivi hivi. Tachika, badilika kwa jina la Yesu. Hiyo ni dhambi iliyokubuhu, lazima ing'oke kwa jina la Yesu. Unapika, sielewi. Unaona kabisa, nenda kaulize wenzio, mnapikaje kuku wa kisasa? Kuku nje kaiva, chini mbichi. Unakazana tu. Tumezoega hivi hivi. Unataka kuwa kama mimi mchungaji wenu, nimenunua kila nyama ya nguruwe, alafu nimekatakata, nimeweka sufuria, nikajaza maji, nikajaza mawese, nikajaza nyanya. Alafu naanza kula mifuta ile inachafua lo puchu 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 puchu. Nisikula nyama miaka 15. Sio mbishi wa kupitiliza. Badilika, hiyo ni dhambi iliyokubu, na ndio maana upati maendeleo kwa sababu ya ubishi. Mwambie mwenzako sio mbishi. Mwambie mwenzako, mshike mkono mwenzako, sio mbishi. Kwa mbishi kama kunguru. Kunguru unamkataza kula samaki, yumo. Unamwelekeza mtaa huu bwana, hivi bidhaa ielekeze, hamna, mimi mzoefu. Unaona kabisa nguo kabadilisha, maandishi yako juu chini huko, bwana geuza kanga, hamna, nimeamua mwenyewe hivyo hivyo. Ha. Kwa jina la Yesu, mwaka huu ubishi uondoke upate maendeleo. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Watakatifu haleluya. Yesu alikuja kuondoa dhambi zilizofanywa pendwa, zilizoshindikana. Shindikana. Mimi mwenzako nilikuwa mpishi na mama, tukatafuta wapishi kwenye hoteli kubwa, tukanunua masufuria ya kilo 100 100. Jamaa alipoingia pale, tumemchukua kwenye hoteli moja, alikuwa analipa 50,000, tukamlipa 120,000. Akipika kuku, mchele umechomoka, nyama inajipika yenyewe. Nikachukua mtu wa kwanza kwenye jeshi kwa mpishi bora, mkurugenzi niko pale natikisa mguu, nasifiwa mimi, anayepika mwingine. Hiyo ndo akili. Sing'ang'ane hata matunda hujui kupika, ndio mataifa yanakusumbua. Waulize wenzio wanakataje matunda. Ni vitu vya kawaida, ndio maana tumeokoka. Hapa kuna wasomi, si ndio jamani? Hapa wote mwambie mwenzako, nyie wote wasomi. Kuna watu wa digrii hawajui kupika uji, ni sawa sio sawa? Wenye digrii wengi hawajui kupika uji. Anakwangua kwangua tu fi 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 fi, kamaliza. Kuna watu wataalamu wa uji, akuipika natamani kunywa sehemu nzima, chupa ya chai nzima na kunywa. Mama mmoja alipika makande, tulikuwa tunaimba kwaya makande kwa binti moja wa Singida, kapika vizuri. Nikawaambia vijana wangu, haya makande mnayokula mmekaa chini mtashindwa kunyanyuka. Hawakunielewa, wanaongeza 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 wanaongeza. Imefika saa ya kunyanyuka, kila mtu akinyanyuka analala jumla. Mungu atusaidie. Dhambi zilizofanya jamani shindikana. Isaya 53:3-5, 7.
Isaya 53, Isaya 53 na mstari ule wa 5. Wewe sio nini jamani? Sio hela. Ukiona watu 20 wamekupenda, mshukuru nani jamani? Yesu wenyewe akampenda wote. Nataka nikutie moyo. Oh, mimi nachukia, hakuna anayekuchukia hapa. Vuka mwaka salama, vuka na Bwana. Huu ni mwaka wa kupanua nini jamani? Hosi. Vuka. Mungu ni mwaminifu, Mungu anakupenda, ndio maana amekupa afya nzuri, ndio maana anakujali. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa muhimu sana, usijikatae. Namba 4, aliandaliwa ili alipe madeni yetu tuwe huru. Alikuwa yuko kule zizini, Yesu akazaliwa kwa la ng'ombe, alikuwa anaandaliwa kutulipia madeni ili tuwe ni jamani, tuwe huru, tuwe free. Pentecostal Church of Tanzania, tuwe huru. Ni vizuri kuwa huru, siwe na mipaka mipaka, uwe huru kwa jina la Yesu. Wakolosai 2:14. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili tuwe huru. Jamani amina, jamani amina. Sio rahisi wapendwa, kama sio Kristo Yesu kutuokoa kuwepo hapa. Ni kwa neema tuko hapa, kwa sababu Yesu ametengeneza mhogo. Mwinjilisti wangu simama, pigeni makofi mhogo. Leo ni mwinjilisti ambaye hana roho ya wivu, anamwinua mtu wa aina yote, hata kama watu wamekataa, hata kama watu wamekuchafua, lakini Yesu wangu aliye hai, yeye alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili watu wote wahubiri habari njema, ufalme wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sogope, Yesu alikuja kuwaponya wenye magonjwa. Yako magonjwa sugu yanayowatesa watu. Nataka nikutamkie asubuhi ya leo, ninaye Mungu aliyezaliwa kwenye hori la ng'ombe, huyo Yesu, kwa sababu alitokea kwenye hori la ng'ombe. Hata kama una ugonjwa ulioshindikana, Yesu Kristo anaweza kukuponya na ukawa hai tena. Nampenda Yesu, hachagui. Haleluya. Wanadamu wanachagua, wanadamu wanaalika wageni kwa size fulani. Mimi nampenda. Mimi hapa wote ni watoto wangu, na mimi ni mchungaji wenu, sichagui mtu, mimi sibagui. Na ndio maana kwenye harusi ya kila moja najitoa, sina upendeleo. Hakuna ndoa hapa kanisani sijachangia mchango. Kuna michango mnayoona kwa macho na kwa bahasha, kuna michango ya kimya kwa kimya. Wengine hamuelewi, mnaona vinaenda tu, lakini mimi na mama kuna michango mingine mpaka tunawalipia wengine nauli, wanaenda kulipa mahali, kwa sababu Yesu ameniokoa, nisichague mtu yoyote, watu wote ni sawa mbele za Yesu aliye hai. Jamani amina, jamani amina. Hakuna harusi yoyote ambayo sijachanga. Kuna wengine mnabagua, naona huyu ni mwanangu sio mwanangu. Hiyo ni lugha ya kipepo. Watu wote ni ndugu zako, ukikosa umekosa. Maana sherehe inaweza kaja huna hela, si ndio wapendwa? Maana siku hazifanywi wapendwa, hazilingani. Lakini uwe kama Yesu alikwenda msalabani akasema imefanywa wapendwa, imekwisha. Naomba tusimame. Simama.